Hamjambo wote, mimi naitwa Ugo kutoka Uturuki.
I'm from the Turkey.
Tulikuja Tanzania kwa mara ya kwanza miaka 15 iliyopita na tumekuwa na shughuli nyingi hapa, hasa kupitia NGO yetu inayosaidia watu kuchimba visima, kujenga miundombinu mbalimbali midogo midogo na pia kutatua misaada ya chakula kwa wasiojiweza.
We came here to Tanzania is the first 15 years ago, and we have many activities here, mostly the NGO helping the people in the to make the Chimba Kisima, to some food foundation,
Kwa sasa tunaishi Arusha tangu miaka mingi iliyopita.
and now we are in Arusha since 2 years, and we find the place construction our house and some bungalows.
Tulipata eneo kwa ajili ya kujenga nyumba yetu na pia bungalows. Kwa miaka 2 tumekuwa na furaha na kuishi hapa na familia yangu.
And since 2 years we are happy to here to live with my family, and everything is good, and we love because we love the Tanzanian people.
Kila kitu kimekuwa kizuri na tunaipenda sana nchi ya Tanzania kwa sababu tunawapenda watu wake, ni wakarimu, tunajisikia kama sehemu ya Waafrika na ndio maana tumewekeza.
We are feeling like Africa. And now it's first time it's happened this in Africa.
Lakini kwa mara ya kwanza jambo baya limetokea. Miezi 2 iliyopita nilisafiri kurudi nchini kwangu kwa ajili ya likizo.
2 months ago when I leave from here to my country just holiday, after me people is closed to block to my way,
Baada ya kuondoka, watu fulani wasiofahamika walifunga na kuzuia njia yangu.
so I cannot go to my home.
Niliporudi sikuweza kufika nyumbani kwangu.
And I asked why you closed my way there.
Nauliza ni kwa nini mmefunga njia? Wakasema ni makosa na watafungua, lakini baadaye hawakupokea simu na hawakufungua njia mpaka hivi sasa, na nimeshindwa kufika nilipowekeza.
And he said, oh, it's a mistake and I'm gonna open, but then he's not opening the phone and he's not opening my way. And I'm very sad about this because we are investing, we are helping the people, and we are feeling it together people.
Hili limenihuzunisha sana kwa sababu tunawekeza hapa nchini Tanzania, tunasaidia watu, tunaishi kwa upendo pamoja na jamii.
And my NGO is named Tupo Pamoja because we love here, but this kind of things, not only me, many foreigner people is very disappointment.
NGO yangu inaitwa Tupo Pamoja, tunaipenda hapa, lakini mambo kama haya yanakatisha tamaa sana, si kwangu tu, pia kwa wanakijiji ninaozunguka nao na wageni wengine.
This they are scared about this kind of things happen.
Watu wanaanza kuogopa kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania kwa sababu ya matukio kama haya.
People is scared to come to here to investing and something. The world is not
Dunia ya sasa ni ndogo, habari zinasambaa haraka kupitia mitandao ya kijamii.
big now. Everyone knows everything, because of the social media.
Nataka kusaidia watu wema kwa sababu najua kuna watu wengi wazuri.
I think no, 2 months, almost 2 months, and we cannot work. And my workers, my people is not cannot go inside very well.
Wahusika wote ambao wanasikia sauti yangu, ambao ni viongozi wa serikali, hususan viongozi wa Tanzania, waweze kusaidia hili jambo.
Some nights in the beginning, the our cars stayed outside because they didn't allow to go inside.
Miezi 2 ni mingi, uwekezaji niliofanya ni mkubwa. Sina mahali pa kupita kuelekea katika uwekezaji wangu.
Not only my way, there is another way you see he block. And
Kwa kweli tukio hili mimi ndio naliona leo hivi sasa hivi hapa baada ya kupigiwa simu, lakini sijui chochote na sijui aliyefunga ni nani, ila nimejaribu kufanya dodosa pale, nimeambiwa ni Bajuta, lakini nimejaribu kumwelekeza mfanyakazi wake kwamba sasa shauri hili walileta ofisini rasmi kesho, sisi tutalipokea, tutamwandikia barua ya wito, tumuite ofisini.
Mwenyekiti, wakati unafika hapa na kuona hili linaloonekana hapa, wewe ni kiongozi wa maeneo haya kwa muda mrefu, hii barabara ina haki ya kumilikiwa na nani?
Ni barabara ya wananchi. Barabara siku zote ni barabara ya wananchi. Kila mwananchi ana haki ya kutumia barabara kwa mujibu wa sheria.
Hauoni kwamba ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi ya kuondoa kama ni ya wananchi, na wewe unakiri ni ya wananchi na aliyefunga ni mwananchi, labda yeye ndo amekosea, lakini kiuhalisia inatakiwa kuwa wazi, uondoke ukiwa umefungua?
Ni lazima pia nimuite aniambie labda alifunga kwa taratibu zipi, na pia tutahitaji document zake tuzione, kwa sababu maeneo haya yamepimwa na hayajapimwa kiholela. Kwa hiyo ndio maana nimesema tutamuita ofisini ili atuambie yeye kafunga kwa sababu gani. Siwezi kukurupuka tu kwa sababu na yeye amefunga kwa sababu labda anajua anafunga kwa sababu zipi yeye. Kwa hiyo lazima tumuite ofisini atuambie amefunga barabara kwa sababu zipi. Kama ana haki ya kufunga tutajua, kama hana haki ya kufunga tutajua. Tutafungua barabara watu wapite. Kiukweli nimesema kwamba jambo hili kwangu ni jipya na sijui amefunga lini, ndio naona leo hapa hivi. Wanaweza kuwa zaidi ya 20 kwa sababu nimesema kwamba barabara inatumiwa na watu wengi. Kuna wanaotoka Kisongo wanakwenda Ngaramtoni ya juu, lakini kuna wanaotoka Ngaramtoni ya juu wanakwenda Kisongo. Kwa hiyo watu ni wengi, siwezi kuwa na idadi maalum, lakini ni njia ya public, watu ni wengi. Narudia kusema kwamba siwezi kusema ni mbinafsi au si mbinafsi, lakini nimesema tutamuita kiofisi, yeye atuambie kafunga kwa sababu zipi.
Naomba nikupigia baadaye kidogo, niko kwenye kikao.
Tuli.